Cherehani kuwa mwenyekiti wa bodi ya KAKU Limited leo tarehe 4 mwezi wa 3 2021.
Imeelezwa kuwa viongozi wengi wa vyama vya ushirika nchini wanakwama kuongoza sekta hiyo muhimu kutokana na wengi wao kutokupata mafunzo elekezi kwa ajili ya kuongoza sekta hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa inawalenga wakulima wa mazao mbalimbali. Hayo yamesemwa hivi karibuni na kaimu mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika anayesimamia sheria na usajili kutoka katika ofisi ya mrajisi makao makuu Dodoma, Grace Mwangende, katika mkutano mkuu maalum wa chama cha ushirika wilaya ya Kahama KAKU ulioambatana na uchaguzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya chama hicho. Kwa upande wake, mrajisi msaidizi mkoa wa Shinyanga Hilda Boniface aliwataka viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi huo wa KAKU wasitumie makundi ya nje katika kuharibu ushirika na kuwataka wajumbe wapya wanakuja na maamuzi chanya.
Mbali na mafunzo yale mtakao kwenda kupewa, lakini nilipenda tu niwaambie jambo moja. Ukikuta nyumba fulani ina amani, jitahidi na wewe ukifika kwanza usome mchezo. Maanake kuna changamoto mwingine anaweza akaingia kwenye bodi akaanza kuwa kuna neno moja inaitwa ile wanaita kuvuruga, sijui kinaitwa kitu gani. Kwa mimi nawaomba sana, mmeona ambavyo KAKU inaambiwa sasa inakwenda sasa, tujitahidi tukija tusome kwanza alama za nyakati, ndio. Lakini cha pili tuangalie wale watu wanaishiishije. Lakini cha tatu tusitumie makundi ya nje tukaja kuvuruga bodi iliyoko madarakani. Ninawakaribisha, lakini ninawaomba sana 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 mje na mawazo chanya. Msije na unajua kuna ujuaji ukizidi nao au mambo mengi au style, kuna namna fulani hivi tutaongea, lakini naomba niwaambie hapa kwa sababu watakaoshuhudia tunawatoa ni hawa hawa. Huo ndio ukweli, kwa sababu hapa mmesikia kuna interest ya serikali, lakini hapa ndio chama kinachoonekana kinafanya vizuri pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mmesikia, viwanda vinaendelea kuja. Kwa hiyo hawa wawakilishi wenu wanawategemea kwa 100%.
Tunataka kuona mafanikio makubwa yanayotokana na wakulima hawa. Tunataka kuona jasho la wakulima wanalolitoa mwisho wa siku linawafaidisha waweze kwenda mbele zaidi kama ambavyo mmeanza kufanya. Niwaombe wenzetu wa benki, endeleeni kutuunga mkono. Ipeni KAKU fedha, kwa sababu wameshaonyesha njia kwamba wakipewa wanazitumia kwa kazi iliyopo na manufaa yanaonekana.
Kuwashukuru sana kwa kuendelea kutupa ushirikiano. Wito wangu ni kuwaomba tu wahakikishe mazao haya wanayazalisha kwa ubora, kwa ustadi mkubwa. Pamba ambao wanaenda kuivuna sasa, wahakikishe hiyo pamba inazalishwa vizuri, inachambuliwa vizuri, iweze tupokee pamba safi ambayo mwisho wa siku isitupe hasara. Lakini pia niwaombe tu wakulima wa tumbaku, tunaelekea tunavuna tumbaku, waendelee kuzichambua tumbaku zile kwa ubora, kwa ustadi mkubwa, ili tunapoinga sokoni tusipate changamoto na waweze kufanya masoko vizuri na hatimaye waweze kulipwa fedha zao wakulima kwa hakika, na ili bei iendelee kupanda. Unapokuwa mwaminifu na kurejesha fedha zote ulizokopeshwa, lazima yule mtu akuamini. Sisi tunakopeshwa, tunafanya biashara ya upande wa tumbaku, tunakopa fedha za benki. Mfano mwaka huu tumekopa dola bilioni, mwaka jana dola bilioni 13, tumerejesha zote kwa 100% na riba zake. Tumekuja kukopeshwa tena mwaka huu na mabenki kwa 100%. Fedha zote zaidi ya bilioni 8 tumerejesha zote. Tumekopa bilioni 4.6 za benki ya TADB kununua pamba, tumerejesha zote. Kwa hiyo wabenki wanaangalia fedha zao zinapoenda zinarudi, ndio mahala ambapo wanatengeneza mahusiano. Hakuna namna nyingine tofauti na kurejesha fedha zao kwa 100% kwa uaminifu na kwa muda mwafaka.
Katika uchaguzi huo wajumbe wa chama hicho walimchagua mwenyekiti wa bodi hiyo kuwa Emmanuel Cherehani, wakati makamu wake akiwa Geoffrey Mbutu, huku wakishinda bila ya kuwa na mpinzani yeyote ambaye alijitokeza katika kushindana, hali ambayo ilifanya kushinda tena kwa awamu nyingine kwa kuongoza bodi hiyo.
Mimi naridhika na hali hiyo kwa sababu mchakato mzima ulikuwa kisheria na sheria hizo zimewekwa wazi na wote tumezikubali kwa pamoja. Kwa hiyo ninaafiki kwamba kupatikana kwa huyo mwenyekiti ni halali.
Tumeweza kufanikiwa kumrudisha huyu mwenyekiti wetu wa zamani. Lengo kubwa kabisa ni kuendeleza maendeleo yaliyopo hapa KAKU, na tuna imani kwamba KAKU yetu itasonga mbele. Pamoja na hayo, nafikiria maana kubwa kabisa huu ushirika uliopo hapa Kahama ni kwa maana moja ya kutaka wale walengwa hususani wakulima ambao wameingia katika ushirika huu wanufaika na ushirika wao.